Hatimaye Zuhura Yunus ateuliwa naibu katibu mkuu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Zuhura Yunus Abdalla kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, ambapo kabla uteuzi Zuhura Yunus alikuwa mkurugenzi wa mawasiliano ya habari ya Rais Ikulu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Zuhura Yunus Abdalla kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, ambapo kabla uteuzi Zuhura alikuwa mkurugenzi mawasiliano ya Rais Ikulu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha DC Fatma Almas Nyangasa kutoka wilaya ya Kisarawe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa, huku akimteua Petro Magoti Tiozia aliyekuwa msaidizi wa rais upande wa siasa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha DC Fatma Almas Nyangasa kutoka wilaya ya Kisarawe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kondoa, huku akimteua Petro Magoti aliyekuwa msaidizi wa rais upande wa siasa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema tangu ameanza ziara yake kuna gari linafuatilia msafara wake, na wakifika kwenye mikutano watu hao hujificha, hali ambayo inamuogopesha. Hivyo ameomba kama watu hao ni polisi wamwambie ili awe na amani, na wasiposema kesho atawaonyoshea kidole kwenye mkutano wake. Makamu mwenyekiti Tundu Lissu amesema hayo wakati akiwa kwenye mkutano katika kata ya Matumbu, jimbo la Singida Kaskazini. Makamu mwenyekiti Tundu Lissu amesema toka nimeanza ziara yangu kuna gari linanifuatilia, alafu wakifika kwenye mkutano wanajificha. Nyinyi mnajua mimi nimekwisha shambuliwa. Sasa nikiona hali kama hiyo ninaogopa, nataka niseme kama ni polisi mje mniambie, kama mmetumwa na serikali niambieni ili niwe na amani. Msiposema kesho kwenye mkutano wangu nitawanyoshia kidole ili wananchi waweze kuwatambua kama ni wakazi wa sehemu husika, maana vijana wangu wapo kazini. Itakumbuka mwezi Agosti mwaka 2017 Tundu Lissu aliitisha mkutano wa waandishi wa habari na kusema kuna vijana wanamfuatilia alipokwenda, na baadaye Septemba 17 mwaka 2017 Tundu Lissu alishambuliwa kwa risasi akiwa jijini Dodoma. Ni taarifa kutoka huko Singida. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema tangu ameanza mkutano wake kuna gari linafuatilia mkutano wake, wakiwa kwenye mkutano watu hao hujificha, hali ambayo inamuogopesha. Hivyo anaomba kama ni watu wa polisi wamwambie ili awe na amani, na kama wasiposema atawanyoshia kidole ili wananchi waweze kuwatambua.